Nimemaliza masomo lakini bado sijajua nini kilichoua wazazi wetu. Kumbuka mimi nimesomea ujaji. Kwa sasa hivi ni muda wa kutafuta nini kilichosababisha kifo cha wazazi wetu.
Wazazi wenu kwa machache wamekufa na ukimwi.
Kweli?
Yes. Yeah.
Kipi kingine chenye walimiliki zaidi ya hii nyumba na ile shamba lenye liko nakaa? Oh. Kaka, mbona umebadilika kaka?
Nenda kamwambie Tusha leo.
What? Ndio maana alijaribu kutudanganya.
Kesho nitafunga safari.
Wewe na kakaangu, nyinyi ndio familia niliyobakia nao kwa sasa, lakini kaka yangu hayupo tena, yuko mbali na mimi. Babe, please, naomba usiniache peke yangu, baki na mimi.
Nikwambie kwa makini, usiongezage kutamka neno kama hili hata siku hata moja. Unanielewa?
Tulia, sikuogopi.
Eh?
Mke wa simba ni simba.
Unaninyosha kidole hivyo.
Kwa nini alifanya janga kama lile?
Sitambu.
Ah, hakufanya kitu.
Dontia amejua kama we ni muuaji.
Mhm.
Mhm.
Mama we Jesus.
Hii siri nakwambia, kimbia ukiwa hai.
Dontia kweli?
Nendeni mkamchukue yule Zamda, namuhitaji kumuona aisha kuwa maiti. Umupeleke ndani ya ule msituni kule Gihanga, muue kabisa, muue, muue, nisikia aisha kufa. Sawa?
Zamda, hivi unajipenda kweli? Unapenda maisha yako?
Dontia, nimeanza kuhisi uoga. Tafadhali, siku ukisikia nimenaswa, uje nyumbani kwetu pale chumbani, uchukue simu, uangalie jina linaandikwa kaka, umpigie, ufu unamwambia akuje, ufu unatafutana nyingine linaandikiwa babe, kisha umwambie akuje. Uende salama na uwe makini.
Sawa.
Unajua unaenda kutafuta watu wauaji na ni wabaya sana, na wanaweza wakakufanyia chochote. Mungu akulinde.
Sawa.
Wakina nani wale?